Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi makala yakiwa ni Sema na Citizen, tukizungumzia tu swala nzima la kuangalia pengine tu mustakabali wa taifa. Iwapo tukiangalia tulipokaa taifa, pengine tuna upinzani au upinzani haupo, baada ya chama cha ODM kutoa baadhi ya baleo maafisa wao na kujiunga na serikali hii ya Kenya Kwanza. Lakini moja kwa moja acha tuzungumze na wakazi wa Nakuru watuambie. Mimi ni Evans Asiba. Tukijiunga tu na pengine tu weka mkazi wa hapa Nakuru, weka mdadizi wa masuala ya siasa katika kaunti ya Nakuru, pengine ukiangalia kufikia sasa hivi kaa taifa tuna upinzani au upinzani haupo?
Katika taifa la Kenya tukisema ukweli na tukizingatia yale ambayo Raila Odinga alivyosema siku ya jana, ni kwamba hakika hatuna upinzani katika taifa la Kenya. Na hili ni jambo ambalo linatuhuzunisha sana, kwa sababu tunaona jana Raila aliweza kuelezea wale wafanyibiashara pale katika Toi Market Kibera ya kwamba Raila, lakini rais wetu ambaye ni William Ruto aliweza kwenda mbele zake na akamwambia nimekuomba msamaha, akampigia magoti na akamwambia mimi ningependa tushirikiane nawe katika kuunda serikali ya broad based government ambayo utaleta wataalamu, kwa sababu mimi nimeshindwa na kazi. Na tunapoona kwamba akina Opiyo Wandayi, akina Joho, Oparanya na Mbadi wameingizwa katika serikali, na tunasikia kwamba bado William Ruto anasema kuna wengine wengi wa upinzani wataingizwa katika serikali. Hakika hili ni jambo moja ambalo linaonyeshana kwamba hakuna upinzani katika serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Sasa tuko na serikali moja ambayo inajiita broad based government, na ni wale watu ambao wakati mmoja kama ni upande wa Raila Odinga walikuwa wanasema kwamba William Ruto ni mwizi, na yeye upande wa William Ruto walikuwa wanasema Raila ni mganga. Sasa tunaona ni kama ni ushirikiano ya wale walisema ni mganga na mwizi wanashirikiana pamoja.
Hebu pengine tuambie, tumeona Jeremiah Kioni akisema kwamba kufikia sasa hivi Kalonzo Musyoka atakuwa mwenye kuchukua ushukani wa upinzani. Haya, niseme tu kwamba Azimio, unafikiria pengine Kalonzo hana uwezo? Kalonzo anasema kwamba atakuwa yule mwenye kusimamia upinzani. Wewe unaona vipi?
Kalonzo Musyoka kama watermelon is a lame duck leader. Na ukiangalia wale wabunge ambao ako nao ni hafifu sana. Hata huyo Jeremiah Kioni unakuta nusu ya wabunge wake wa KANU wa hii chama cha Jubilee wako upande wa serikali na wengine wako upinzani. Na tukiangalia pia mtu kama Munya hana hata mbunge hata moja. Ukiangalia kama ni ule Martha Karua ambaye alijiondoa hana mbunge. Kwa hivyo upinzani hakika katika taifa la Kenya sioni kama kuna matumaini. Ijapokuwa tu kuna ile upinzani ambao tunaona ambao iko katika taifa genuine, ni ile upinzani wa vijana wa Gen Z ambao ndio wanapambana na serikali kuona kwamba kuna mabadiliko. Lakini tunaona kwamba yale maombi ya Kenya hapa ya Gen Z yamejibiwa kule katika nchi ya Bangladesh. Kwa hivyo sisi tutatumainia kwamba Gen Z wataendelea katika ile harakati yao kuweza kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya.
Ya mwisho, pengine kwa sekunde za kuhesabu, lipi lifanywe?
Jambo la linalofanyika ni kwamba tuwe na maadili mema, integrity in leadership. Kwa sababu naona kwamba Raila Odinga, you have let us down. Ume let down Kenyans kwa njia moja kubwa. Wewe umekuwa ni mtu ambaye ni an opportunist. Kwanza tukiona kwamba watoto wengi walifariki na tunaambiwa juzi kwamba kuna miili 247 zimeonekana kule katika City Mortuary. Inamaanisha kwamba hawa viongozi ambao tuko nao katika taifa la Kenya, we need a new generation. Uongozi ambao umekuwa katika taifa la Kenya, wakina Raila, akina Kalonzo, akina Ruto, akina Uhuru, tunataka a new leadership in Kenya ambapo wataweza kuzingatia mambo ya upinzani na mambo ya uongozi wa nchi. Kwa sababu ukiwa kwamba tunaenda uchaguzi, tunachagua rais, alafu baadaye ule mpinzani anaingia katika serikali, hakuna haja uchaguzi. Kenyans are fed up.
Tupate sauti yako, pengine tuweka mfanyabiashara hapa katika kaunti ya Nakuru, sauti yako ni ipi? Unafikiria tuna upinzani au la?
Mwanzo nashukuru, majina yangu ni Waihenya Wadhuku, mkazi wa hapa Nakuru. Mimi kwa maoni yangu ni mshangao kwanza unanipata kwa sababu wakati kulikuwa wanafanya campaign, haya makundi yalikuwa makundi mawili pinzani, na kulikuwa hilo kundi la rais ambaye yuko kwa sasa na kuna kundi ambalo lilikuwa la Raila, na wote hakuna, kila mtu alikuwa na manifesto yake na maoni yake ambayo aliambia wananchi, na kila mtu akapigiwa kura na watu wake. Je, swali langu kuu ni kwamba saa hizi wamechanganyikana saa hizi, sababu ni kama kusema ukweli ni kama hakuna upinzani na hakuna serikali saa hii, kwa sababu saa hii watachanganishana maoni ya wao hawa ambao walikuwa wanasema wengine watakuwa wakipea watu 6,000, watakuwa masomo itakuwa ya bure kutoka chekechea mpaka university, na hii ingine ilikuwa Ya bottom up ambaye imeshindwa kufanya kazi tangu mwanzo, hakuna kitu imesaidia watu. Sasa itakuwaje hii serikali itakuwa namna gani? Hilo jambo linatatanisha wananchi na linavunja moyo kwa sana sana kwa hata wapiga kura. Ninajua kuna watu ambao walisimama na chama FAB hichi ambacho ni tawala cha UDA, walikipigia kura, lakini dakika hii hawawezi taka hiyo maneno hata kidogo. Sababu ni gani? Sababu wale waliokuwa wakionyeshwa wawapinge na ule ambaye walimlaani ama wakasema ni mbaya, mara si mtu mzuri, saa hii ndio ako ndani. Kuna watu hata huku wananchi wenyewe kwa wenyewe wamekosana. Walikosana sababu ya tofauti za siasa, lakini saa hizi wanaaibika sababu wewe ulikosana na jirani yako kwa sababu ya Raila na Ruto, na saa hii Raila na Ruto wako pamoja. Kwa hivyo mimi kwangu, kwa maoni yangu, ninaona ya kwamba saa hii hakuna, sidhani, sijui ni kama tutaogelea tu, tutaogelea tu, tutaogelea tu.
Kwa sekunde, pengine wewe sauti yako ni gani? Unafikia tuna upinzani au hatuna upinzani?
Upinzani haifai kuwa ati wakati Raila ameingia kwa serikali upinzani imeisha. Kulikuwa na wale ameungana nao, wangejitokeza kimasomaso kama kina Kalonzo, tuone wakiendeleza hiyo mchakato wa upinzani. Lakini sasa wakati Raila anaingia kwa serikali na wao sasa wanafifia pande hii, basi tunaonesha basi kumbe hata wakati tunaenda uchaguzi, wakati Raila anaomba kura, kumbe yeye ndio kiongozi tunafaa kupigia kura, kwa sababu akiwa upinzani yeye ndiye anasikika. Akirudi pande hii upinzani inafifia. Alafu jambo lingine linanikera ni deputy president wetu wa nchi, kwa sababu kila siku akisimama anaongea akisema watu wangu, na anarifaa watu ya Mount Kenya, na Kenya ni kubwa, na hiyo ofisi yako ni ofisi ya kitaifa. So anafaa awe na amevaa sura ya utaifa wakati anaongea, anaongea kwa niaba ya kila mtu. Lakini anaposema watu wangu, hiyo inatuonyesha kwamba wakati atakapochaguliwa wakati wa uchaguzi, ni kumaanisha atashughulikia watu ya upande moja. Na hiyo sasa hatuwezi kuwa tunaamini mambo yake, hata kama atajaribu kutengeneza miungano gani ama gani ama gani, ashaonyesha interest yake iko upande moja. Hayo ndio machache niko.
Haya basi, mtazamaji, mliosikia watatu hao wakiwakilisha sauti za wakazi wa hapa Nakuru, wote wakituambia hali ilivyo, na pengine tu ulivyosikia ni kwamba kwa mtazamo wao ni kwamba hakuna upinzani na wanaomba nafasi pengine tu wale waliosalia akiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo, samahani, mtu Kalonzo aweze tu kuhakikisha kwamba pengine ameweka maslahi ya Wakenya mbele na kuwashughulikia Wakenya katika njia zote, kuhakikisha kwamba pengine serikali hii imewajibika na kufanya yale yanayostahili. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikuelekeza hadi kaunti ya Samburu ambapo mwenzangu Boniface Baraza pia yuko pale na tuweze kusikia sauti za wakazi wa eneo hilo la Samburu, pengine ni yeye wanaye pia kusema. Evans Asiba, kazi kwako Boniface Baraza.
Mashirima ukuruba huu wa siku za punde uliopelekea serikali kuwaridhia baadhi ya wandani wa chama cha chungwa katika baraza lake la mawaziri wakiteuliwa na hata kukumbatia mchakato mzima wa usahili na mchakato wenyewe kufunga kazi kwa awamu ya kwanza, imeiweka upinzani katika mizani kama kweli uhalali wao utakuwa unathibitiwa, kuona kama kweli watakuwa wanaendeleza shutuma zao, usutaji wa serikali, ukosoaji wa serikali, kama kweli upinzani utasalia kuwa na makeke na makali au la. Tunaliweka swala hili kwenye mizani na tunao hapa wakazi wa gatuzi la Samburu kuliweka swala hili sawa, kama kweli upinzani umeisha mashiko ama upinzani utaendelea kuwepo. Mwanzo anza kwa majina. Je, na hatua ya upinzani kuungana na serikali, wandani wa ODM kujumuishwa katika baraza la mawaziri, inamaliza upinzani ama upinzani ungalipo?
Upinzani bado uliko. Ni majina ni Timothy Lobiki, mkaaji wa Samburu. Kwa hivyo upinzani bado iko na tunasema ya kwamba kama kunao kitu bado inafanyika ama kuibiwa katika serikali, bado katika wananchi bado tunafuatilia na tunapinga na tunasema tuweze kufanya mambo katika uwazi.
Hizi upinzani bado yupo, maana tunafikiria kama bado Kalonzo bado yuko pale, tunafikiria kama bado viongozi wako pale ambayo watasimama pamoja na upinzani, ingawaji kama kuna wenye wamewekwa pale katika userikali, lakini bado tunajua kwamba upinzani uko, maana kuna viongozi wako pale ndani.
Je, mnaenda kufanya kipi tofauti ambacho kitawaweka pamoja kama upinzani na kuwapa nguvu kuendeleza ukosoaji dhidi ya serikali?
Okay, lazima kutakuwa na mpangilio, maana ukiona pia nayo kwako ikiharibika, lazima utakuwa na mkutano na kukaa chini na kuteua watu ambayo watasimama na pale. So lazima upinzani watasimama na kuteua viongozi wengine ambayo watasimamia hapo pale ambapo watu wametoka kuteua.
Asante. Tunasema na hivi, wewe unakoketi kama mwananchi na kama mwandani wa masuala ya kisiasa sana, unahisi upinzani umekandamizwa kabisa ama ndio mwanzo wa ukoko kualika maua?
Ukiangalia viongozi wale wa UD, ya ODM yote walimeswa wako kwa UDA. So upinzani iliisha unless tutajua kama 2027 wajajitokezea, lakini kwa sasa wenye wamebaki hakuna upinzani. Kenya sasa haina upinzani, tutajua 2027, lakini kwa sasa tutafanya kazi na Raila vile ameenda huko nchi za nje akatafute kazi, maana tumemeza upinzani.
Je, itakuwa inawacha wapi upinzani Raila atakapoondoka na tayari kesho watuma washambulizi wake matata?
Ukiangalia upinzani imesambaratika tayari, maana Raila atakapotoka tu hivi upinzani imesambaratika. Hakuna mwingine atakuwa strong kwa upinzani kama Raila. So anapopata kazi huko UA na kama sasa hatuoni venye anaweza kuwapikisha watu wa upinzani. So nasema kwamba serikali hakuna upinzani unless tupate mtu mwingine, maana wale the leading elders sisi ndio tuko na kwa serikali.
Hatua hiyo huoni kama inakandamiza ukuaji wa demokrasia kwenye nchi?
Haikandamizi, maana hao wenyewe walipendekeza, maana upinzani ni uwazi kwao, lakini walipopendekeza kutujoin sisi hatungewakata kama serikali, tuliwaalika na tukaweza kufanya kazi. Sasa democracy ni free, unaweza toka kwa hii chama na kuingia chama nyingine, na walipoona kuingia kwa UDA kwa serikali sisi tuliwakaribisha. So hatuoni ubaya unless waweze wakageuke.
Bashir Kapombe, ni wazi kwamba Raila Odinga kinara wa ODM kesho watuma washambulizi wake matata wenye kufanikisha na kupiga fataki katika mashambulizi ya ukosoaji wa serikali kesho watuma barazani, naye endapo kama kweli mikono ya heri na itakuwa inamwashiria na kumwangazia na kufanikiwa kutua wadhifa wa wenyekiti wa Tume ya Afrika AUC, basi itakuwa inaiacha upinzani kwenye njia panda, japo baadhi wanashikilia kwamba ama wanaendelea kutetea hatua hiyo kwamba upinzani utaendelea chini ya unahodha wake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na vinara wengine katika muungano wa Azimio la Umoja. Bado wale ambao wapo na shauku ama wanazidi kutilia doa uwezekano wa viongozi hawa kuendeleza upinzani usutaji dhidi ya serikali. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, shukran Boniface Barasa kutoka kaunti ya Samburu. Ni swali kuu ambalo pia limejirudia hapa kwenye baadhi ya jumbe ambazo zimeingia. Kuna mmoja hapa anasema the opposition has been weakened. Have you noticed all those appointed from ODM had positions in the party? And Wandayi is as the minority leader in parliament. Kuna mwingine anauliza, why then do we waste money as a country on elections? Let's adapt then the African way of rotation of leaders in our different societies without wasting precious time and money. Counties will select the next leaders. Kuna mwingine hapa anasema media, dini na Gen Z sasa ndio upinzani. Hivi karibuni mama mboga na watu wa bodaboda pia watajiunga. Kuna mwingine hapa ameuliza swali. Swali ni rais aliwaita Gen Z hawakuja, rais angefanya nini? Na tukiendelea tu na huo mdahalo, tukijibu pia hili swali. Sasa hivi ni kana kwamba naibu rais ni kana kwamba yeye ndo atakuwa upinzani katika serikali, lakini pia kuna hawa viongozi wengine walioachwa kama kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Kipruto Arap Kirwa ambaye pia yuko kwenye Azimio. Je, wanatosha Profesa
Wanatosha mboga.
kusimama kama upinzani wa taifa?
Unajua, mimi nimekuwa nikifikiria ni nini mdogo wa rais anafanya, na inawezekana kwamba ameanza kutemwa. Labda hiyo ni jambo linaweza kuwa lipo, lakini vile vile nafikiri ni lazima tujiulize kwamba hii inaweza pia kuwa ni mbinu ya rais na mdogo wake kuwa ni kama wanatofautiana, alafu yeye anachukua akina Raila wanakuwa mahali pamoja, na vile vile na mdogo wake anaazimwa kwa upinzani ule mwingine umebaki. Kwa hivyo wanaanza kusema kwamba sasa hawa wako pamoja, Na baadaye hapo mwisho anasema kwamba si kuwa mimi nimekuwa na shida na rais, kwa hivyo niko na rais. Kwa hivyo hapo ndio nafikiri bado wakati wa kuelewa vizuri. Nafikiri tukiendelea tutajua kabisa kwamba ni kutemwa ama ni mbinu ya yeye pia kwenda kujumuika na wale wengine wamekuwa wamebaki katika upinzani. Lakini nafikiri upinzani ni kukosoa serikali. Upinzani ni kusema kwamba kuna hizi sera tofauti zile zinaweza kusaidia nchi kuendelea mbele. Kwa hivyo nafikiri hata ikiwa katika watu wa siasa upinzani umedidimia, vile vile kutoka kwa Gen Z, kutoka kwa civil society, kutoka pia hilo jambo litaendelea kuweko. Jinsi hapo awali wakati wa Moi kulikuwa na upinzani wa aina hiyo, na nafikiri hata wa Gen Z inawezekana kwamba mtu akasema, na nafikiri mwalimu alitaja hilo jambo kwamba mahali tumefika katika akili za watu wameama mahali tupo wakuwa kwamba serikali ikitaja watu hawaulizi maswali. Kwa hivyo hata Gen Z kitu wanafanya kikiwa kinapoa, hata kikipoa, Wakenya wataendelea jinsi tumesikia wakizungumza wao na kwa hasira, wataendelea kujua kwamba mwaka wa 2027 sasa ndio watafanya jambo lile wanatarajia, ndio wabadilishe uongozi uliopo. Na hili jambo la rais na mdogo wake kuwa kila wakati ni kama wanazozana lilianza zamani, lilianza na Kenyatta na Odinga, hata Murumbi alipokuja akakaa muda kidogo, hata kina Karanja, kina Saitoti, kulikuwa na shida. Ni wakati wa Kibaki, labda Awori, labda Wamalwa, Kalonzo walikaa kwa muda. Kwa hivyo ni utamaduni unatakikana, hata ikiwa hatuna hii presidential system, tukiwa na system ya rais anaweza kumwambia mdogo wake, wewe sasa mimi hatusikilizani, nenda zako. Ni lazima tuunde utamaduni wa watu wakiwa wamekubaliana kufanya kazi pamoja kwa muda, ikiwa ni miaka 5 ama Amerika miaka 4. Kama huko Amerika sio rahisi kuona kwamba mdogo wa rais ameambiwa kwamba aondoke, kwa sababu rais akifanya hivyo huko Amerika, hata yeye pia anaambiwa na wewe pia ondoka, kwa sababu inamaanisha kwamba sisi mlikuja pamoja. Kwa hivyo ikiwa sasa mnasema kwamba mmoja ni mbaya, nyote ni wabaya. Kwa hivyo kuna utamaduni tunataka kuunda, ndio mdogo rais na mdogo wake, hata ikiwa tumeenda kwa parliamentary system, wawe wanakaa pamoja mpaka mwisho, na isipokuwa kukiwa na jambo la dharura kabisa linafanya watengane.
Kipruto, mnatosha mboga Azimio jinsi mlivyo? Kuna wale ambao wanasema upinzani umekwisha.
Imeleta sintofahamu kiasi kwamba hujui nani yuko upinzani, nani yuko kwa serikali. Lakini ningependa kuanzia mahali Profesa Kivutha Kibwana ameachia, kwamba tuanze kujenga dayosisi ya demokrasia, tuanze kuheshimu yale ambao watu wamekaa chini na kusema sisi tunawapa hii sera kama Wakenya kwa miaka 5 tungependa tufanye 1, 2, 3, na mojawapo si kusosana. Hawakutuambia watasosana. Nakumbuka mimi mwenyewe nikiwa huko, wakati huo nilikuwa katika chama cha UDA kama deputy chairman. Na wakati wa mazungumzo siku ya Jumamosi tulienda huko tukaona mambo yanaendelea. Tulikuwa na candidates kama wanne. Mheshimiwa Rigathi ikiwa mmojawapo, Mheshimiwa Muturi alikuwa ametoka DP, Mheshimiwa Alice Wahome na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Tulikuwa tunatarajia mmoja wao atachukuliwa. Tukazungumza mpaka saa 8 ya usiku, ikawa imeshindikana. Mpaka Mheshimiwa Rais ama ambaye alikuwa candidate wetu akawaambia nyinyi msikizane wenyewe. Wakashindwa kusikizana, akaambia we amua. Keshoe Jumapili tukaenda huko kama saa 2 hivi, tukaanza hiyo mazungumzo tena, na hapo tukaona Labda kuna sababu yeye mwenyewe hajatangaza, kwa maana wale wabunge kutoka sehemu hiyo walikuwa wamepiga kura, wengi walikuwa wamesimamia upande wa Profesa Kindiki. Lakini ilipofika mwisho, hata Jumamosi yenyewe Deputy President wa sasa alikuja na Mama Dorcas. Sasa tukasema hawa hawajakuja na spouses wao, naonekana kuna jambo fulani ambayo inaendelea ambayo sisi hatujui. Na nakumbuka nilieleza Mheshimiwa Rais wa sasa kwamba wewe na huyu, kwa ile masomo kidogo nimesoma kwa industrial psychology, character yenu ni sawa. Wewe ni mtu ambaye unapenda kusukuma kitu na nguvu sana, na Mheshimiwa Rigathi yuko ipo. Sioni mkikaa miaka 5 na yeye. Yeye hata kama anaona TV namweleza akumbuke tu siku hiyo nilimweleza Jumamosi kabla ya Jumapili. Keshowe tukaenda kwa kiwanja akatangaza. Watu waliposimama, mimi nilishindwa kusimama kwa maana sikujua kwamba ameamua jambo hilo. So mambo kama haya sisi kama nchi lazima tuanze kujenga dayosisi, na pili tuanze kutafuta tabia nzuri, kwamba tukisikizana kwamba tuko na wewe safari hii, tumalize safari, hasa mkondo wa kwanza, ndio waanze mkondo wa pili.
Naam.
Kama wasikizani ni sawa, hatuna shida. Na Mheshimiwa Rigathi anaweza kuamua hata yeye mwenyewe asimame kama presidential candidate. Hana ubaya, hana shida. Lakini yale ambayo tunafanya katika nchi hii ni kujenga, tunajenga foundation ambaye haiwezi kutusaidia kama nchi. Tunaongeza tabia mbaya kwa siasa yetu, tunaongeza ile ambayo haiwezi kutusaidia kufikisha mahitaji ya Wakenya.
Naam.
Wakati huu nilikuwa natarajia rais kama short term aanze kuangalia yale vijana wao walizungumzia ni yapi. Hakusema eti lazima urudishe fulani katika baraza la mawaziri. Alisema hii ndio shida, hii ndio shida, shida karibu 10. Tungependa kila wakati rais anazungumza awe anazungumzia yale vijana walizungumzia. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwake ni kwamba tukiwa mawaziri chini ya Mheshimiwa Kibaki alituambia kama ni mwezi wa 4 usianze kututangazia mambo ambayo itafanyika Disemba. Tangazia raia yale ambayo unafanya wakati huo. Lakini hao wenzetu katika Kenya Kwanza tayari wanatutangazia 2032 kwamba sisi hata 2027 hatupo hapo, tuko 2032 na hawajafika 2027, kwa maana Mungu anaweza kubadilisha hiari yake kwako kwa maisha yako, ama Mwenyezi Mungu anaweza kuwa na maoni tofauti kati yako na yeye na wengine.
Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo ningependa kuomba rais, kwa maana mimi najua ana nia nzuri kwa nchi hii, asiwe anatutangazia maneno ambayo hayajatendeka. Ndio ukaona watu wamepoteza imani kwake na uaminifu. Hayo ndio mambo ambayo inatugera sisi kama wazee.
Naam.
Na mimi najua hata wazee upande wa kukulia wanajua hilo ni jambo ambayo rais angetusaidia aseme machache, ama hata apotee wiki 2 mpaka tuulize rais yuko wapi. Lakini kila siku anatutangazia na tunajua hii haipo.
Warungu, Azimio jinsi ilivyo inaweza kuwa na usemi, inaweza kuwa na nguvu. Chris kutoka Imara Daima anasema ni wazi kuwa upinzani umefifia, wenye wapo hawatakuwa na usemi.
Well, kuna kosa kubwa tunafanya kuattach opposition to a persona. Kwa miaka mingi sana mtu yote akichukua ndege atoke nchi aingie Kenya tafikiri upinzani ni Mheshimiwa Raila Odinga. To some extent akishikana mkono na mtu fulani unaona opinion on location, kila mtu anasema ni kama upinzani umeisha.
Umeisha.
Lazima tuangazie hii katiba ya 2010 kwa kukosoa serikali, first on the line wenye tunasema ni wabunge. Hakuna mbunge mwenye akuwa bungeni yeye ni upinzani ama ako serikalini. Wako ile tunasema Kiingereza oversight obligation, au ni kuoversight serikali la taasisi zake, tunasema executive, na sana sana kikuja ni kitu kama judiciary ama kutengeneza sheria na ile tunasema representation. Katiba imepee taasisi zingine za serikali nguvu, watu kama Auditor General. Kuna vitu zenye Auditor General huwa anaweza kutuelezea matumizi ya pesa ama bajeti Yenye hata huyu Raila Odinga mwenye watu wanasema ni upinzani, hata yeye hiyo information hana. Anategemea pia hiyo information aweze kupinga serikali nayo.
Naam.
Kuna watu kama control of budget, hata yeye amepoita tunasema oversight, na these are ni commission huru, so si ati ni commission utaweza ku interfere nazo, wako na zile tunasema security of tenure. Kuna commission kama ya Commission on Administrative Justice, ukija ukosoe serikalini kama kuna dhuluma zinaendelea, kwa sababu hata tukisema tukue la upinzani, upinzani haiwezi kafikia kupinga masuala yote serikalini. Tukiangalia kama polisi, tuko na ile inaitwa IPOA. IPOA iko kuangalia masilahi ya polisi na kuangalia ile tunasema ku oversight polisi na kucontrol their power. So hata kama tuko hii katiba tulikuwa ni tunasema pure presidential system, lazima hii pure presidential system tuliweka ile tunasema check and balances. So ningekuwa vyema instead ya kukufa moyo kusema hatuna upinzani, we concentrate na ile institution zetu za check and balances. Kuna swala ulikuwa umesema kuhusu the presidency. Ningetaka tuielewe the presidency from two perspective. Perspective ya kwanza ikuwa ya kisheria. Kisheria ni kuwa the presidency ni watu wawili, ni Ruto na Rigathi. Na kwa sasa probably Rigathi anaelewa, ana enjoy ile tunasema usalama ama ile tunasema kwa Kiingereza security of tenure, hawezi hakatona. Ndio unaona wakati rais alikuwa exercise ya kipengele cha 152 hangeweza kumtoa Rigathi. But kisiasa, na ni vizuri watu elewe hapa, it's a Ruto presidency. Ikija ni siasa, hakuna penye Rigathi anaingililia, it's a Ruto presidency. Na ikiwa Ruto presidency, ndio unaona katiba imempea a lot of prerogatives na function. Prerogative ya kwanza, akola ile prerogative ya kuchukua mawaziri hata bila kumconsult mtu anaitwa naibu wake ama Rigathi. Ukiona hata ile mahojiano ilikuwa kwa Kikuyu na niliweza kuisikiza yote, Rigathi alikuwa anasema yeye alipeana opinion but rais ndiye alikuwa na make decision. So hiyo ni kutoka kisiasa.
Naam.
Hiyo ni tofauti na ile katiba tulikuwa nayo ya zamani. Katiba ya zamani hata kama haikuwa presidency ile joint na mdogo wake ama wa rais, tukiangazia Kenyatta, Moi na Kibaki hawakuwa na enjoy hiyo kisheria kuwa presidency. Kisiasa walikuwa na nguvu sana. Ukiangalia kuna fununu kuwa mtu kama Kenyatta wakati Moi alikuwa naibu wake ama vice president wake, angemruhusu hata aweze ama na marafiki zake kuvutia sigara kwa ile tunasema presidential limousine. So ilikuwa inaonekana kama ile tunasema partnership presidency kisiasa. So kuna shida kubwa, basi shida inatokea ile unasurutisho kuchukua mdogo wako before uweze kupata kile kiti. So haukuila ile liwe wakati unapewa ruhusa uchukue mdogo wako after umesha pata kiti, una ule uko na ile nguvu ya kuchukua mtu mwenye mtaweza kufanya kazi pamoja bila kusumbuana.
Naam, bila shaka nadhani swala kuu hapa ni wakati mtu anaenda kuoa lazima atilie manani anamuoa nani, manake mkishafanya sherehe basi tutatarajia kwamba mtaweza kuvumiliana hadi kifo, lakini kwa siasa ni kwa miaka 5. Mtazamaji, tunataka kupumzika kidogo, lakini nataka kusoma jumbe mbili tatu hapa. Kuna mmoja hapa, Kingpin Madebits ndo anajiita hivyo kwenye mtandao wa X, anasema tribal politics is so backward, we are past that. Ndungu Wainaina anasema the most expensive and costly disruptions in Kenya are corruption and theft in government. It is followed by lack of democratic accountability by state and public officials. Aha. Kuna mwingine hapa, Joseph Preston anasema Kenyans are as diverse on opinion as the sand on the seashores. That is why democracy allows a few to act for the majority through elections. The current mob decisions are unsustainable as they can only lead to anarchy. Ndungu Wainaina anasema Gen Zs are not interested in old identity and ethnic arrangements. They committed to a new Kenya founded on new software of constitutionalism and rule of law, accountability, economic dignity, integrity in governance, and intergenerational equity. Kuna mwingine hapa, Ins Ndolo anasema Let all governmental arms do their part and implement the Constitution of Kenya 2010. Any attempt to distort this katiba will meet the wrath of Kenyans. Wero Setem anasema bringing this country together is key. The president is doing great by forming the broad-based government. Ni baadhi ya jumbe tu ambazo zimeingia. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.